Where
Oh shit.
Yeah, what do you sell?
Yeah. There is somebody I love, you know.
Geuza shingo bana.
Oh yeah, shit. Yeah. Mdogo wangu Ibra anacheka, atakukuta. Usicheke mdogo wangu. Shit.
Konde boy. Yao yao.
Harmonize ameamua kumaliza mambo yaishe. Unafahamu kwenye mahusiano yake yaliyopita na Kajala, kitu kimoja tu kilikuwa kimebakia kwenye mwili wake kama kumbukumbu ni tattoo, ambapo aliandika K kwa maana ya Kajala, na Kajala pia kwenye shingo yake ana tattoo imeandikwa H kwa maana ya Harmonize. Sasa tayari huko Nigeria ameamua kubadilisha, na kama unavyoona kwenye hiyo video ameongezea maneno hapo chini kutoka kwenye K akaongeza isomeke Konde. Kwa hiyo ameipindua kutoka kwenye Kajala, sasa hivi unaona ameongeza herufi zingine hapo chini na imebadilika kuwa Konde. Nadhani hii ndio faida ya kuchora tattoo ambayo ni ya herufi tu. Kwa hiyo ikitokea la kutokea, basi unaweza ukabadilisha na kuweka maana nyingine tofauti kabisa. Na nadhani hata wao pengine walichora hivi kwa sababu ni kama tahadhari, unajua, tofauti na kama angeandika Kajala moja kwa moja ingekuwa ni ngumu kuweza kufuta. Kwa hiyo ni kama ameshamaliza sasa kila kitu, kumbukumbu yake na Kajala imefutika leo, kwa maana ya vile vitu ambavyo vya kuonekana, kwa sababu wengi walikuwa wakimuona Harmonize shingoni wanaona ile tattoo ya K, wanajua tayari hii ni kumbukumbu ya Kajala, lakini sasa hivi haipo tena ama haisomeki hivyo tena, inasomeka ni Konde. Umemsikia mwanzoni hapo wakati aki taniana na Ibra anasema mdogo wangu usicheke na wewe atakukuta. Unaona ni mtu ambaye unajua Harmonize, kitu ambacho amekuwa anawashangaza wengi ni namna ambavyo amekuwa anaweza kumove on haraka kwenye mahusiano yake. Unakumbuka kipindi ambapo ameachana na Sara, haikupita muda mrefu akawa amesha move on, ameingia kwenye mahusiano mengine mapya na Kajala. Na hata walivyogombana na Kajala hivi karibuni tu, tayari unaona Harmonize ameendelea na maisha yake kama akijatokea kitu. Na ndio maana hata leo ameamua kuiondoa ile tafsiri ambayo wengi walikuwa wakiangalia shingo yake wanaiona kwa maana ya Kajala, na kuongeza herufi iwe Konde. Ameongeza pia tattoo kwenye eneo la shingo hapo kama unaona, kwa sababu mwanzoni haikuwa hivyo. Kwa hiyo mambo yamekwisha malizika, hakuna chochote kile ambacho kitabaki kama ukumbusho baina yao. Ni Kajala tu peke yake ambaye naona bado hajafuta ile H kwenye shingo yake. Sasa sijui naye ataandika kitu gani kwenye ile herufi ama ataamua kuiondoa kabisa, kwa sababu sidhani kama ataendelea kubaki nayo kama Harmonize tayari ameshaamua kubadilisha na kuweka tafsiri nyingine tofauti kabisa. Na hizo ni videos ambazo yeye mwenyewe ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Ni video ambazo zishaanza kusambaa sasa hivi mtandaoni, kwa sababu unaelewa anachokifanya lazima tu kitazungumzwa sana, kwa namna ambavyo mapenzi yake na Kajala yalikuja kwa kasi sana, wakaweza kufanya vitu vingi sana ndani ya muda mfupi, mazawadi, kuchorana kama hivyo, matukio mengi ya Harmonize, Kajala alikuwepo kumsupport na vitu vingine. Kwa hiyo naweza kusema hivyo ndio vitabaki kama kumbukumbu kwa maana ya picha, lakini videos za matukio yao, ila kumbukumbu kama hizi ambazo walikuwa wameziweka kwenye miili yao tayari mmoja ameshaziondoa. Tunasubiri naye Kajala kuona atafanyaje baada ya Harmonize kuweza kutoa ile tattoo ama kubadilisha maana ya kile ambacho alikiweka kwenye shingo yake. Unafahamu pia akiwa huko Nigeria amechora tattoo ya hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hiyo ameiweka kwenye maeneo ya mguu. Kwa hiyo unaweza kusema leo mwili wake ni kama umepigwa tattoo za kutosha sana. Angalia hata hapo shingoni pia kama nilivyokuambia, ameongeza kidogo, haikuwa hivyo mwanzoni.
So Harmonize atarudi tena kwa Sara kama ambavyo aliandika yeye mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram. Unakumbuka alishare akisema kwamba watu wamshauri arudi kwa Sara ama Jacqueline Wolper. Jacqueline tunafahamu yupo kwenye mahusiano yake mengine mapya kabisa, ila Sara so far, ingawa kuna picha ambazo sio rasmi zimekuwa zikitrend huko mtandaoni, tunasema tu yuko single kwa sababu hajatambulisha mahusiano yake mengine mapya. Na kwa kauli ambazo alikuwa anaziongea mwaka jana, alisema kwamba bado hawajapeana talaka. So sifahamu kama zoezi lilifanikiwa ama halikufanikiwa. Na Harmonize alimaanisha kile alichokuwa anakiandika, kwa maana ya kwamba ana plani ama anataka watu wamshauri arudi kwa Sara. Kama ni kweli basi anaweza akarejea nyumbani, anasema mkataa kwao mtumwa, kama yeye mwenyewe ambavyo aliandika. Na Sara atakuwa radhi kumpokea? Hayo ni maswali ambayo nadhani mwenyewe atakuwa na majibu yake. Ingawa nakumbuka kwenye interview ambayo alifanya, alizungumza, by the way alifanya na Millard Ayo, akasema kwamba sasa hivi amefocus ama atafocus zaidi kwenye maisha yake mengine, mahusiano ameyaweka pembeni, ila alisema pengine huko baadaye atakuja kuingia kwenye mahusiano. Na akasema kuwa na Harmonize ama kuachana na Harmonize hakujaharibu imani yake na Watanzania. So anaweza pia kuja kuwa na mahusiano na mwanaume wa Kitanzania, lakini kwa sasa alisema ameelekeza akili yake katika kazi zake na vitu vingine. So let's wait and see kama kutoka kuna hayo mapya ya Harmonize na Sara, ingawa sidhani kama inaweza katokea kwa Harmonize mwenyewe, ila wanasema never say never, au sio? Hawa walishawahi kuwa wanandoa, kwa hiyo chochote kile kinaweza kikatokea kwa namna moja ama nyingine. Niambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Where is Kajala?
Oh shit.
You know, from the start.
Yeah. There's somebody I love, you know?
Give us a
Oh yeah, shit. Yeah. Mdogo wangu Ibra anacheka, atakukuta. Usicheke mdogo wangu. Shit.
Konde boy. Yeah.